William, HUJATOSHEKA na Portland, HUJATOSHEKA na Safaricom shares, HUJATOSHEKA na Kenya Pipeline, umeendea tena Nairobi Hospital. Nairobi Hospital you are going, yani umeharass kila mtu pale because you want to take over Nairobi Hospital. Yani William, lazima tukuwe na national prayers for only one person, our own president. What is wrong with you, Mr. President? Yani unataka kuchukua kila kitu, unataka kuiba kila kitu Kenya, unataka tubaki na nini? Nairobi Hospital unahangaisha watu huko just because you want hiyo Nairobi Hospital shares iuzwe, unataka ikuwe company by lazima, alafu iuzwe, wewe ndio ununue, kwa sababu umesikia hiyo hospitali inaleta sijui 1.6 billion profit per month. Hapo unaenda kuterrorize kila mtu just because ya ulafi yako. Acha nikwambie Mr. President, power is periodic. Power inaisha. It's power uko nayo for a certain period of time, and for a certain period of time you will be powerless. Hii power uko nayo saa hii usitumie kuharass Kenyans, usitumie kuharass wanyonge, usitumie kuiba mali ya umma, usitumie power kuiba mali ukijiuzia. Tumia power kuongoza Kenya. Tumia power to take Kenya forward. Usitumie power kuiba Kenya. Tumesikia Portland imeenda, Nation imeenda, ndio hospitali unataka you are terrorizing hospital, unataka kuchukua tena hospitali. Umeshachukua. Nimewaambia Wakenya, each and every day William lazima kuna kitu anaiba. Every day lazima kuwe na kitu William ameiba. Hata leo tukiamka in the morning of Monday, kuna kitu William aliiba usiku ya leo. William, we need national prayers just for you only. Lazima tuite, sijui tutaita nani. We need prophets. We need bishops. Tuende Mount Kenya tukuombe, kwa sababu hii nchi hatuwezi endelea hivi. William, hii nchi hatuwezi endelea hivi because what you are doing to Kenyans ni kama siku moja yani hautakufa. Acha nikwambie William, siku moja kila mtu, mimi, wewe na mwingine tutakufa kwa hii ulimwengu, na wenye watabaki hawatafurahia kwa sababu ya hiyo mali unaiba kila siku. Kenyans, we need prayers. We need redemptions and revolutions. Hatuwezi endelea hivi Kenya ikiibiwa tukiona. Kenyans tuamke. This is not all about me and you, and this is about Kenya. This is not personal anymore. Hii sasa, hey, William, Mungu akusamee. We need national prayers just because of you, William. Hii si kawaida. This is not you should, you are not William ule tulikuwa tunajua. Wewe ni William mwingine. Lazima tuingie kwa maombi, kwa madhabahu, tumuulize Mungu, ni huyu tulikuomba utupee kweli? Huyu ni William mwenye alikuwa anasema Moriega? Huyu ni William mwenye alikuwa anasema ni Hustler? No, you are not the same William we know.